Ayo TV tayari tuko Manungu Turiani, sehemu ambayo ndio makao makuu ya klabu ya Mtibwa Sugar, lakini sehemu ambayo upo uwanja wa Manungu Complex, uwanja wa nyumbani wa Mtibwa Sugar. Simba leo anakuja kucheza mechi hapa ikiwa ni miaka zaidi ya 20 imepita mara ya mwisho kucheza mechi katika uwanja huu. TFF wameona wanaridhia sasa ni wakati sahihi kwa Mtibwa Sugar kuanza kutumia uwanja wao wa nyumbani katika mechi zao zote za ligi kuu katika msimu wa mwaka 2021 2022. Mbele yangu niko na shabiki wa Simba Abdalla Muomba, lakini wengi tumemzoea kwa jina la Mzalamu wa Simba. Huyu amesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Manungu Turiani kuja kuitazama Simba ikicheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Simba ambayo imetoka kujeruhiwa kwa kufungwa 1-0 dhidi ya Mbeya City. Bwana Mzalamu, mambo vipi?
Poa, shwari.
Kwa unazungumziaje game kuletwa huku?
Oh, kuletwa huku kwanza wamewanyima watu uhuru, mashabiki wamenyimwa haki yao kwa sababu uwanja huu wao wenyewe wamesema kwamba mashabiki 2500. Sasa ukiangalia mashabiki 2500 hiyo wa huku huku tu Morogoro nao wanazidi hivyo. Kwa hiyo wengi wamekata tamaa kutokuja, lakini pia na hali ya kukaa kwenye uwanja ni sio nzuri, unasimama kama uko kwenye mechi ya mtaani. Lakini pia wachezaji watakuwa na uhuru gani juu ya hilo, kwa sababu wachezaji wanakuwa karibu. Sasa kwenye ardhi nadhani kuna vimawe, kuna nini, umeona, kuna chupa zinakatazwa, mwingine anaweza kuingia nayo kinyemela, anajua mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa hamna usalama, anaweza mchezaji akapasuliwa, yupo karibu, mwamuzi matusi yale atakuwa anasikia. Nadhani mpira unaweza ikawa mwamuzi anachanganywa akashindwa kuchezesha sheria 17, akafanya mambo mengine ya ajabu kwa sababu ya kero za mashabiki, matusi na nini, kwa sababu ni wapo karibu.
Unadhani kwa nini mechi zilikuwa zinachezwa muda mrefu hapa, kwa maana timu kubwa Simba na Yanga walikuwa wachezi hapa, wanachezea Jamhuri, lakini sasa hivi unadhani kwa nini Mtibwa ameamua kuleta mechi hii nyumbani?
Hii sisi kama mashabiki tunajua hii ni support. Hii ni support kwa sababu haiwezekani mtu kwenye kupata atake akose. Hii ni mechi yao. Wakiweka Jamhuri pale wanaweza kuingia washabiki zaidi ya 2500, wanaweza kuwa labda mara 10 wa 2500. Lakini wameleta hapa watapata mapato madogo, lakini unajiuliza nyuma ya panzia kwa nini wapate mapato madogo? Ina maana kuna kitu ambacho kimefanywa ili waweze kufanya hapa. Lakini tunawaambia tu kwamba Simba ya sasa toka tumejeruhiwa kutoka Mbeya, basi mapambano hapa yatakuwa mazito, na Mtibwa ni mtoto mdogo tu kwetu. Tukiamua muda wote tunamfunga, au kutudondokeaga sisi inakuwa aghalabu. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima sisi tuondoke na pointi 3 hapa.
Asante sana.
Haya, asante.